Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 na 26, mistari miwili. Tukitoka hapo tutaenda kwa Matendo ya Mitume mlango wa 10, mlango wa kwanza mpaka mlango wa 3, na nitakuwa nimemaliza neno. Haleluya. Na neno la leo aliko kando sana, liko pamoja na kile kitendo tumekuja kutenda. Haleluya. Na usiseme tukitoa pesa hatumwabudu Mungu. Nataka tu uelewe, maana hii pesa tumeitisha hapa kwa Mungu, na Mungu ndiye anataka hema, na Mungu ndiye anataka watoto wake wapate mahali panapofaa kwa kuabudia. Haleluya.
19:25 inasema, najua wazi mkombozi wangu anaishi, mwishowe yeye atanipa haki yangu hapa hapa duniani. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivyo, nitamwona Mungu kwa macho yangu mwenyewe. Mimi mwenyewe nitakutana naye, mimi mwenyewe na si mwingine, nitamwona kwa macho. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kuna mtu na Kiswahili kingine ambacho si hicho?
Ishi. Mwishowe yeye atanipa haki yangu hapa hapa duniani. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hiyo, nitamwona Mungu kwa macho yangu mwenyewe.
Mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote imeongea kwa Mungu. Huyu ni Ayubu, mtu wa Mungu, aliyeitwa mtumishi wa Mungu, aliyekuwa mtumishi. Mungu yu hai. Haleluya. Mambo mengi yanaweza kufanyika kwa maisha ya mwanadamu. Mambo mengi yanaweza mkuta mwanadamu, lakini haisemi ya kuwa Mungu amekuacha ama Mungu hayuko ama Mungu amekufa. Inaweza kufanyika, lakini Mungu bado ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa mwanadamu habari zozote ngumu, habari nzito zitampata, na yeye ndani ya moyo wake ajue Mungu wangu bado yuko hai. Haleluya. Basi huyo mtu pamoja na Mungu wake, Mungu atamsongesha mbele. Haleluya. Lakini Ayubu anasema licha hali hii imenipata, hata ngozi yangu imetukanwa, imeharibika. Haleluya. Lakini mtetezi wangu yuko hai. Haleluya. Kuna kitu Ayubu alijua wakati wa mateso. Kuna kitu Ayubu alikuwa anaelewa na kimemkaa, ya kuwa mambo haya yote ninapokutana nayo, lakini mtetezi wangu yu hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Pendwa upendwao kwa jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina watoto 6 na wajukuu wawili. Pesa lakini itaandikwa chapati. Haleluya. Kwa hivyo nilimaliza nikanunua unga. Wakati napinga kumnunulia mtoto wangu chapati, aliona kama ataona faraja niendelee kuwa baba, ajue tu ni baba amebadilika. Lakini Yesu abadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na neno na wewe, unaweza kuwa unadaiwa rent, lakini Bwana hajabadilika. Nimesema najua ya kuwa mteteaji wangu yuko hai, na kama kuna chochote kimeinuka, kichungu kizito, anakithibitishia mimi si bure, niko na mtu wa kunisaidia, niko na mtu wako pamoja na mimi, na yeye ako hai. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatimaye anamwambia, hatimaye nitasimama tena. Haleluya. Haijalishi ni mambo gani yalitaka uanguke, haijalishi ni mambo gani yalikuja ushindwe, haijalishi ni mambo gani yalitaka kukutenga, haijalishi ni mambo gani yalitaka utoke ndani ya hiyo ndoa, hatimaye nitasimama. Haleluya. Hatimaye wewe na huyo mwanaume just aste aste tu mnaenda kununua mkate. Yaani mkate mtu mmoja anaweza pepa, mkate mtu mmoja anaweza pepa, lakini hatimaye ikifika mkate utapepwa na watu wawili. Haleluya. Kukuuliza maswali na kufungia manyumba, hatimaye utakuwa landlord, hatimaye utakuwa landlady. Haleluya. Mahali unampanga Mungu wako ndio mahali Mungu anakubali kuwa.
Amen.
Ukimpanga Mungu wako yuko hai, na hivyo ndivyo atakuwa. Hata ukimuita papa fulani acheki, leo anaenda kucheka. Sambili gani? Mateso ya Ayubu iliongezeka mpaka ngozi yake ikaonekana imechupuka. Mateso ya Ayubu iliongezeka mpaka wale waliokuwa marafiki na majirani wake wakamtenga. Haleluya. Wengine waliokuwa wandani sana. Okay. Mtu wa ndani, adui wa mtu. Biblia inasema ni wa nyumbani mwake. Adui wa mtu ni wa nyumbani
mwake.
Yaani usikose kujua hatimaye mambo yanaweza fanyika, wapendwa.
Yes.
Unaweza kataliwa.
Yes.
Boma lenu linaweza kutenga, watu wa kwenu wanaweza kukukataa, lakini hatimaye kila ofisi unaingia, yaani umekuwa sura mbaya. Angalia tu hiyo sura yako mzuri ni sura mbaya. Kuna mtu amekupa kwa mipaka. Neno la hatimaye litatimia kwako. Utapata kibali utokapo uingiapo. Utapata kibali kwa majirani. Wale waliokuwa wamekufuru Ayubu ilibidi wampelekee sadaka katika nchi. Wacha mbinguni, na kuambia wacha mbinguni. Mbinguni kumeandikwa Ayubu ataenda, lakini Bwana anamthibitishia Ayubu hapa kwa nchi. Haleluya! Neno la Bwana linasema atakaye kubali na kutii atakula mema ya nchi. Kumbe pasta huyu pia anajua kuimba. Wacha mimi nikuachie wimbo. Niliwajua wimbo ulikuwa mziko. Haleluya. Maana mimi nauimba lakini niliuchukia. Haleluya. Waimbaji haya twende. Amani, amani yangu iko mbinguni. Baraka, baraka zangu ziko mbinguni. Nilichukia. Kubali na kutii. Hatutangoja mpaka tufike mbinguni ndio tupate amani. Umeimba hiyo wimbo ndio maana ndoa yako ina mfarakano.
Yes.
Maana wewe umesema hauwezi pata amani hapa mpaka mbinguni. Sasa wimbo ilikupeleka mbinguni na huko ulimwengu mpaka sasa ulimwengu utakutema.
Yes.
Kwa hivyo atakaye kubali na kutii atakula mema ya nchi.
Yes.
Kuna vitu viko mbinguni na kuna vitu viko hapa. Kwa hivyo amani yetu tuipate hapa.
Yes.
Mbinguni hakuna kuoa na kuoleka.
Yes.
Kwa hivyo mzee, tembea na mke wako bwana. Tembea na mke wako.
Amen.
Kwa hivyo mimi nikisumaili na wewe sana ni katika Bwana.
Yes.
Sipiti mipaka.
Amen.
Mimi sipitangi mipaka.
Hallelujah.
Ni katika Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Lizee, uliza Lizee. Lizee, unasumaili vipi na watu?
Nchi imetukataa, itatukubali tena, maana hatimaye imefika. Kama kazi imetukataa, hatimaye imefika. Katika hii nchi tutaitwa fulani, katika hii nchi tutaheshimiwa, maana kuna vitu ambavyo Bwana ameviweka tuvipate katika hii nchi, na hatutakubali shetani atunyang'anye. Kuwa kama Ayubu, alijua hata kama ngozi yangu imechakaa, haki yangu ni kusimama katika nchi na Bwana atanirejeshea. Na mteteaji wangu ako hai, hajakufa. Watu walitamkia Ayubu, ni vyema ukufe, lakini akawaambia Mungu wangu pata naishi. Hatimaye wataona boma, hatimaye utazaa mapacha. Na waliyesema ni tasa washangae, waliyekutangulia ukizaa mara tatu ni watoto sita umewapita. Maana sasa Mungu amesema na hatimaye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sababu kukutia moyo, mteteaji wako wako hai. Hata usiangalie wanadamu, angalia huyo mtetezi ambao ni Mungu aliyekuumba. Angalia huyo mtetezi, angalia mipango yake. Mipango ya Mungu haiongei kama na kwamba ile mipango unayo, kama hali iliyokupata, Mungu anaongea kinyume. Haleluya! Pia Mungu atakupita. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usikuje hapa mpaka tukuhurumie. Ulikuja yani hauna, ulikosa furaha mpaka tukumwangalie. Hai, na huyu atakuwaje? Yaani umealika roho za huruma zote mpaka zimekuja zimetua kwako. Haleluya. Wapendwa, wapendwa kwa jina la Bwana, mkiangalia hawa wachungaji wanajikaza wakivaavaa rushuti, wana shida lakini wana furaha ya Bwana. Wewe unaweza fikiria tena hata sasa ukimwangalia unasema hey, ningepata mchungaji. Maana wale walipata mchungaji, ukinilamba mimi ni mkali bwana, yeye ndiye anajua. Haleluya! Mtetezi wetu ako hai, hata ibadilike nchi, hata watupandike majina, hata watukatae, ako hai. Leo tunawaambia watamuona. Haleluya! Kuna maombi mengine huwa tunaomba mpaka na shangaa. Wakati manabii wa Baali walikuwa na madhabahu yao, Eliya alienda, ndio Mungu tunayemsifu huyo Mungu Eliya, akainua madhabahu ya Bwana na madhabahu ya Baali ikaanguka yote, haikusimama tena. Wakati unapomtaja Mungu wa Eliya, anza kujua ni Mungu aliyemfukisha, ni Mungu aliyesimama katikati ya wachawi, katikati ya waganga. Haijalishi kwenu ulikotoka, ni miungu ya namna gani ilisimama, lakini ukimtaja Mungu wa Eliya na mtafakari, kuna ukuu. Wataona Mungu wangu. Enda mahali pale unaenda kutafuta kazi, ukisema leo hii naingia kwa jina la Bwana. Unajua watu wengine mnasahau jina la Bwana, vitu vingine fanya kwa jina la Bwana. Amen, haleluya. Ndoa yangu kuna wakati haya, angalia pia, kumbe niliye naye niko naye kwa jina la Bwana. Sikiza. Oh. Na ukinisaliti tutakosana. Anza kusikia na wewe Mungu unaongea nini? Jaribio, sikiliza Mungu anaongea nini. Mungu atakupa njia ya kupita, lakini wakati wa jaribio, ukisikia jaribio linaongea nini, jaribio lina wahuduma wake, lina watumishi watakuja kuliunga mkono, watakuja kusema hapa mahali imefika mama fulani ni kuacha ndoa. Watu wa kuunga jaribio mkono wako totally, lakini sikiliza sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama watatu na katika ujumbe wa Mungu unakuja kupokea, na kuna watu wengine hawakujangi kupokea, wanakuja kuenjoy Injili.
Kwa hivyo mtu wa kuenjoy injili siku zote atafurahi na hatatoka na yake yenye amepokea. Mimi nilipoambiwa utamtumikia Mungu, nilipokea mpaka wakati wa kufika kuwa pastor. Hata niliepaepa upasta wenyewe, lakini kwa sababu nilikuwa nimepokea. Kuna watu wengine ukitaja vifungo vyao kukatika wapokei. Wana okay. Ni siku ya mchango, wacha tutoke hapo. 10. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, neno linalotupeleka kwa mchango. Maana ibada ya leo ni ya mchango, na lazima tupone mili, lazima tupone matatizo na tumchangie Mungu. Haleluya. Mtume umepata dada?
Ndio.
Haya.
Matendo ya Mitume 10:1 imeandikwa, kulikuwa na mtu mmoja huko Kaisaria aitwaye Kornelio, jemedari wa kikosi kimoja kiitwacho kikosi cha Italia. Alikuwa mtu mwema, naye pamoja na jamaa yake yote walimcha Mungu. Alikuwa anafanya mengi kusaidia maskini wa Kiyahudi na alikuwa anasalia daima. Anasali daima. 3. Yapata saa 9 alasiri aliona dhahiri katika maono malaika wa Mungu akiingia ndani na kumwambia, Kornelio.
Endelea, endelea.
Kornelio alimkodorea macho huyo malaika kwa hofu, akamwambia, kuna nini mheshimiwa? Huyo malaika akamwambia, Mungu amezipokea sala na sadaka zako kwa maskini, wala hatazisahau.
Bwana, umemaliza?
5. Nimefika 4.
Malizia tu hapo. Bwana asifiwe. Hebu chukua ile ingine, ile ingine.
Mtu mmoja, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio. Akida, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu naitwa mtaua wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Watu wengine wanakuanga watakatifu kwa nyumba ya Bwana mpaka waseme sisi hatuwezi kutoa. Kuna watu watakatifu anyway, na tena hata wakitembea majestically hawawezi, lakini mambo ya kutoa ipite kando. Tumeona kumbe huyu mtu mtaua alimtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema, na kuna watu by the way wanajua kufunga na kuomba lakini wasitoe. Lakini huyu mtu alifunga na aliomba. Haleluya. Mtu huyu alipeleka sala zake, yaani kama ni sala za kusema za morning glory alifika, ni za ushirika alifika. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo haya yote yakifanyika, yale mwanadamu anafanya sala zake na dua zake akiomba Mungu, akihitaji Mungu wa mbinguni asikilize, kumbe zinasindikizwa na sadaka. Yaani hilo ndio jambo tunapata leo. Kwa hivyo kutoa kwetu sadaka tutolei ati pesa si ya Mungu. Tunatoa ili maombi yetu yapate kukubalika. Sadaka hizi zisindiki. Huyu mtu aliitwa Kornelio. Yaani Kornelio huyo ndio ndugu yangu ama nani? Sema, licha umeomba zaidi, licha umepeleka dua kwa Bwana, licha umeenda ushirika, licha umeenda uinjilisti, lakini kitu ambacho kinasindikiza, kinafanya maombi yako inafanywa ukumbusho,